Dada Joyce Shebe mwenyewe akiwemo, wengine wanamwangalia Joyce Shebe kama role model na wengine wengi. MD akaniambia sasa, Debbie, nataka kufungua platform kubwa zaidi kwa wanawake, kwa mama zetu, kwa dada zetu. Nataka kutengeza Millard Ayo wa kike, nataka kutengeneza Shaffih Dauda wa kike, nataka kuwa na Seba Maganga wa kike, nataka Sheba Kusaga apige simu aongee na mwanadada mwenzake.
Ndio.
Kwa maana hiyo akasema nataka uongee na Juhayna Kusaga, mama yenu, mke wangu, ana ujumbe wako.
Ndio.
Tumekaa miaka 2 sasa na dadangu Juhayna na tumepanga mipango kwamba ikapangika,
Ikapangika.
Okay.
na tumeona kwa ushirikiano mkubwa Clouds Media Group, Sheba Kusaga, Seba, Ruben, wote kwamba ni muda mwafaka nipate hizi dakika chache kutambulisha mgeni mpya, mtoto mpya ambao ametokana na zao la Malkia wa Nguvu. Sasa sitaki kufungua kila kitu, lakini kusema kwamba kuna mtoto anazaliwa leo,
Leo.
Tuna mgeni,
Oh.
tuna mtoto mpya, familia imekuwa na kutokana na jukwaa la Malkia wa Nguvu.
familia imekuwa. Okay.
Okay.
Kwa hivyo naomba mchukue dakika chache wageni.
Kashapewa jina.
Amepewa jina ana na usiku huu tu ndo amezaliwa.
Jina nani? Anaitwa.
Hapa tulipo nimetoka kuongea na watu wamesema yupo tayari anaanza kunyonya. Tutawaambia yani yuko vizuri, mama yuko salama, mtoto salama.
Okay.
Sasa mimi nimekuja kama the messenger, nimebeba ujumbe na jina nishapata.
Na jina shapata.
Haya.
Lakini kwa wote hapa naomba tupige makofi makubwa kwa huyu mtoto ambaye anakuja. Tusimame pembeni tupate ujumbe kutoka CEO Juhayna Kusaga.
Mabibi na mabwana, waheshimiwa wageni waalikwa, Malkia wa Tanzania. Katika historia ya kupendeza ya Tanzania, safari ya wanawake ni hadithi. Hadithi ya ustahimilivu, nguvu na azimio lisiloyumbayumba. Ni safari inayoendelea kutokana na wakati, kufuatilia hatua za mababu zetu ambao walikabili changamoto kwa ujuzi na neema na kuibuka washindi. Kuanzia ufukwe wa mchanga wa Zanzibar hadi vilele vya Kilimanjaro, wanawake Tanzania daima wamekuwa ni moyo wa taifa letu, uti wa mgongo wa jamii zetu na kielelezo cha neema. Pamoja tumesimama, tukasaidiana, tukasonga mbele kuelekea siku angavu zaidi. Nguvu zetu za pamoja kama akina dada, mama, zimetubeba na kututoa kwenye wakati mgumu zaidi na kutukumbusha kwamba kwa pamoja hatuwezi kuzuilika. Lakini ndani ya kila mmoja wetu kuna uzuri wa kipekee. Cheche inayosubiri kuwasha mabadiliko ni cheche ya kila mwanamke binafsi ambayo hutusogeza mbele na kutupa mwanga kwenye njia angavu mbele yetu. Kabla ya uzinduzi rasmi, nina furaha kubwa kutambulisha ujio wa Malkia Media. Ni jukwaa la wanawake kwa ajili ya wanawake. Ni wakati wa mwanamke wa Kitanzania kung'ara, kueleza hadithi zao, changamoto tunazopitia na kuwatia moyo wengine. Kwa hiyo tunapoanza safari hii pamoja, tukumbatie kwa mioyo iliyo wazi na azma isiyoyumba. Wacha tukumbuke kwa pamoja, tuna nguvu zaidi, na kwa pamoja tutabadilisha ulimwengu. Kwa kila mmoja asikiaye sauti hii, aidha kwa kuangalia au kwa wahudhuriaji wote Malkia wa Nguvu na wanaotazama kutoka kona zote Tanzania na kwingineko, ninayo furaha kuwatambulisha 102.5 Malkia Choice FM, nguvu ya mwanamke.
102.5 Malkia Choice FM.
Yes, ndio mtoto.
Ndio huyu.
Yes, na nimeambiwa na technical team sasa hivi tuko hewani 102.5, 102.5 Malkia Choice FM.
Okay.
Mabibi na mabwana, CEO wetu Juhayna yupo hapa, alikuwa anasema hataki kuonekana, lakini simama angalau tupigie.
Asimame tu, si ndio?
Ndio malkia wetu huyu, chaguo la wanawake. Yes. Asanteni sana.
Sema baby, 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 huyu mtoto amenishangaza.
Yes.
Mtoto kazaliwa anaongea.
Tayari.
Mambo ya kisayansi na dijitali.
Bwana, tuna mengi sana ya kucelebrate usiku huu.
Thank you.
Tuna hadithi nyingi sana za kucelebrate. Sehemu ya hadithi tumeshaziona, nyingine tutakwenda kuziona na tuzo zitazidi kutolewa. Lakini juu ya hadithi hizi kuna sherehe nyingine ya mtoto ambaye amezaliwa na wote tumemwona. Sio mbaya tukiendelea kusherehekea ushindi huu kwa pamoja kwa kupata bonge moja la burudani kutoka Mashup ambao ni The Lab na Kimambo. Jamani, naomba makofi ya kutosha mengine kwa kila kitu kizuri kinachoendelea.